Mari.
Yes.
Mwalimu.
How was you?
Very good. Very fine.
Hey, you are so good.
Yes, mwalimu.
You look nice.
Thank you. Yes.
Yeah.
Mwalimu, uko salama?
Hey, it's So long time.
Nashukuru. Yes, it's so long time, mwalimu.
Ah,
When from that time I was young, but now I am a big man. Yes.
That's good.
Yes.
So, naona umetokea na huku ni kama mashughuli shughuli, naona huku mabadiliko iko kwa wingi.
Mwalimu, ukiangalia huku nilikuwa nimetoka kwa wefu hapa hivi 1 2 3 nikakuja hivi, kumbe Mungu anasaidia, nikapata mwalimu. So mwalimu, welcome in your village. Welcome in my village. Welcome in my village, mwalimu. Welcome in village.
Yeah.
Welcome.
Thank you.
Thank you.
I thank you so much.
Thank you. Thank you, mwalimu.
You are a good man.
Thank you. Thank you. Welcome home.
You are the best.
Thank you.
Yeah.
Welcome home, mwalimu. Mwalimu, let me go to see Chef Calvary and then I come back.
Okay.
Okay.
Let me
Thank you, mwalimu.
Shoo.
God bless you.
Let me show.
Thank you, mwalimu. Thank you.
Hey, you are my best friend.
Mari.
Yes.
Uko vipi?
How was you?
Hey, I'm fine bwana, I'm fine.
Hey.
Na wewe ukoje bwana?
Hey.
Tangu uende Mombasa ndo unarudi.
Now you are a tall, tall man.
Hey, I'm a tall man.
You are like, nakumbuka nikikufunza standard 4 ulikuwa kaivi.
Ulinifunza lakini nilishika mwalimu. Sasa mimi nakwambia vijana wanaiga mfano wangu.
Lakini wewe maisha yako ulikuwa unaenda ngoma unapiga watu marungu.
Ai, mwalimu, hiyo niliacha mwalimu. Siku hizi mimi ni kijana mzuri sana.
Okay, sawa. Sawa, let me go. Sawa.
Sawa mwalimu.
Haya.
Of course, bye mwalimu. Hata uniachii chai.
Ah ah. Wewe tuonane.
Sawa mwalimu. Salimia nyumbani. Mwalimu naye bwana, mwalimu naye bwana. Lakini mwalimu alikuwa mzuri sana. Hizo enzi akinifunza nilishika sana mathematically and professionally. Very good mwalimu.
Hamjambo dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru sana kuwakuta siku ya leo.
Asante.
Na leo hii niko na ujumbe Bwana amenituma, na bahati nzuri nimekutana na nyinyi.
Amen.
Ya kwamba bado Bwana anahitaji nafsi zenu. Na Bwana anataka vijana ambao watamtumikia katika wakati huu.
Haleluya. Ehe.
Kwa hivyo kupita pita katika shughuli zangu, nataka kuwaachia neno moja na Bwana atakuwa pamoja na nyinyi. Kitabu ni Zaburi 121 kuanzia penye.
Amen. Amen.
Ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame mlimani, maana msaada wangu utatoka wapi? Na msaada wangu u katika Bwana, yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo vijana, naamini ya kwamba Bwana ni wakati wa kutenda kazi njema na nyinyi.
Amen. Haleluya.
Si mkubali tu Yesu atembee pamoja na nyinyi.
Amen.
Anawakaribisha kwa kanisa letu liko mahali pale hapo chini. Gari langu nimeweka hapo, mkiwa na nguvu tunaweza tembea huko.
Amen. Tumeshukuru sana Pastor. Asante, tutakuja.
Asanteni.
Amen.
Amen.
Barikiweni sana.
Amen.
Barikiweni sana.
Amen.
Mungu awatende mema.
Amen.
Na anakaa pastor ukweli. Na ana viatu na ako na gari.
Itabidi tutafute hiyo kanisa.
Tutaenda huko.
Hapa aje.
Ana viatu na ako na gari.
Na hawa ndio pasta wenye wametumwa kwa hii village.
Na nyinyi mnaenda kanisa?
Hatuendi. Lakini hii neno ametoa imetuingia.
Sikubaliani.
Tumekuwa Huyu pasta ni wa ukweli.
Na mbona ana viatu?
Hiyo amesoma basi ya kawaida yenye iko kwa Biblia.
Na amesema tu msaada iko mbinguni.
Amen.
Habari zenu?
Amen.
Hey, warembo sana. Ni aje?
Nzuri.
Naona mmetoka hivi, mlikuwa mmesimama pale. Ni nini mlikuwa mnasikiza?
Huyo ni pastor. Na anatoa neno la Mungu.
Eti pastor?
Na ako na gari. Na amesema msaada iko mbinguni.
Wacha niwaambie. Wachungaji wa siku hizi, nyinyi warembo kama nyinyi haifai mkae chini ya watu kama hao. Hao ndo watu wanawapotesha.
Ah, huyu amevaa hivi kofia anatuambia.
Pastor amesema ukweli.
Achana naye.
Hapana, wacha niwaambie.
Ona kofia, ona kofia.
Hii kofia ni mali mingi sana.
Ana kama shida huyu.
Hapana.
Huyu pastor amesema penyewe.
Sasa nyinyi mnapotea. Nyinyi mnapotea.
Wachana naye akae. Kujeni twende.
Wanawake wa siku hizi jamani, hamuelewi.
Hatutaki kuangalia.
Hata enda nunua viatu.
Asante, tumeshukuru.
Sawa, lakini endeleeni kupotea. Sawa, mnajipandia tu. Sawa, wacha mimi nikaende.
Matapeli.
Wanawake wa siku hizi jameni. Hapepea.
Kitu iko sawa. Sasa hii nikipata pesa vile hivi. Ah, iPhone ziko hapa kidogo. Sasa hii simu hii. Wacha niangalie. Tuenda kaendesha. Wewe ndaka naso. Hii kitu hii. Wallahi. Hii wallahi. Hii ndio mzee. Haki ya Mungu na imizi ya hii kitu iko sawa wallahi. Hebu nione. Hello. Bwana iko sawa namna gani bwana? Hii wallahi. Ah, kuna mzee. Potelea mbali. Kwani shida iko wapi? Gaidi mwenyewe Mr. Bounce. Mtu atokee aone. Ni kufinya. Wallahi. Ah, mzee aende huko. Nimeshang'oa kitu mami.
Bwana, unajua bwana, amefanya vizuri kukuja bwana. Ile siku nilienda tao bwana.
Yeah.
Ai, nikapata kuna warembo wengi huko bro.
Ai.
Hey.
Namna ai.
Hii jamaa usiniona tulikuwa na ile Jacaranda pale.
Jacaranda pale Jacaranda. Ai, warembo wa huko man.
Ai bwana. Bro,
Niliambia Jacob tuende na yeye huko akakataa.
Nakwambia huko bana. Ai, nilipata mmoja bana. Ai.
Jacob. Bwana bwana, ai, serious.
Nilipata demu moja bana.
Ile siku bwana, mimi nilikuambia vizuri bwana. Hapo ukiongea shughuli zako. Ingiane huko bwana.
Tutafika tu, usiwe na wasiwasi. So.
Si ndio?
Ah, mzee namna gani?
Namna gani? Mzee namna gani?
Namna gani bwana?
Shida nini tena mzee?
Wameniibia bwana, wameniibia.
Nani mzee? Nani mzee? Nani? Nani anaiba mzee?
Simu bwana, wameniibia.
Mzee amekuwa amelewa, ameibiwa simu.
Ndio naibiwa saa hii bwana.
Fred ameniibia simu.
Hakuna mtu, ni mchana.
Nimekutana na Fred kwa barabara na naenda nyumbani. Nikamsalimia vizuri.
Ai, huyu Fred mmoja huyu.
Mzee anaongea ukweli.
Huyu Fred mmoja.
Mmoja tu huyo huyo.
Fred huyu mwenye amekuwaga mwizi huyu.
Huyu Fred wa mzee wetu huyu.
Ameniibia huyo huyo. Twende mnisaidie bwana.
Huyo mrefu, huyo mrefu.
Mimi nataka simu yangu bwana, iPhone.
Huyo kijana naye amezidi bana.
Twende bwana, twende.
Huyo kijana amezidi. Huyo kijana ni mwizi bana, tuende tumshughulikie.
Ai, huyo kijana. Lazima tumshughulikie hiyo.
Umeweka wapi simu?
Nimeweka hapa.
Huyo kijana amezidi sana.
Na hii. Aje tumpate.
Si niliwaambia kwa ule mzee mwingine alienda akaibia huyo kijana mwingine.
Akaiba.
Huyo kijana ni mwizi sana.
Watu wameamua kukuja kutafuta sadaka mpaka kwa warembo. Yamenishangaza. Nikipata mrembo wangu akiwa anafanya hiyo mchezo na ule mchungaji, hiyo ni mbaya sana. Ah, kijana. Jambo. Kuja bwana.
Niaje buda?
Niko sawa, kuja kuja.
Gabrieli.
Uko aje?
How are you?
Uko fiti?
Uko fresh?
Yes, karibu bwana, tukae hapa.
Mimi niko fiti mbaya.
Eh bwana, unaenda aje?
Tole uradi bwana, niko chini bwana.
Unajua, nimekuwa natembea hivi nikifanya pita pita zangu.
Mimi nimekuwa napita pia naenda kuangalia hivi something maybe, najua saa hii bwana, si unaelewa matime nazo. Eh, alafu sasa
Wacha nikueleze. Vile nimekuwa natembea nikapata warembo watatu. Eh? Warembo wameumbika, yani ni wazuri. Lakini kuna jamaa anajiita mchungaji. Anawasumbua, anawaconfuse. Na unajua wachungaji wa siku hizi, anaacha bibi yake anaenda kutafuta warembo hapo.
Ndio maana mimi bwana sipendi. Yaani si unajua.
Hizo vitu mimi zimenichanganya. Lakini nataka tufanye hivi. Nimepata mtu, nataka tumalize huyo mchungaji. Hii mambo ya kupoteza wanawake hapana.
Mwalimu, mzee ulikuwa ukisema kijana yupo.
Shida yenu nini bwana?
Nipe simu yangu.
Wewe mwalimu, acha ujinga. Acha ujinga mwalimu bwana. Wewe uliniona nikikuibia simu? Ah, acha ujinga bwana. Acha ujinga mwalimu bwana. Acha ujinga mwalimu bwana.
Huyu achukua simu.
Mnataka kunifanyia nini? Acha ujinga bwana. Acha ujinga mwalimu bwana. Acha ujinga.
Huyu achukua simu.
Unaibia mzee mwalimu vipi? Ngoja, ngoja. Ngoja nitafute simu.
Toa simu.
I will soon beat someone's child.
Eh, le monde part en couille. Non. Ha! J'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs là. Eh?
We ndugu, nini mbaya?
Nimepigwa.
Inuka unieleze ndugu yangu. Inuka unieleze ndugu yangu. Nieleze ni nini mbaya?
Nimepigwa ati niliibia mzee Omari simu.
Simama, Mungu anaweza ndugu, simama hivi.
Ai, hata kusimama siwezi.
Mungu ataponya majeraha. Mungu ataponya majeraha.
Wamenivunja. Ai, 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 wamenivunja ati mimi ni mwizi niliibia mzee Omari.
Na ukweli uliiba ndugu?
Sikuiba mimi, sikuiba. Nilikutana na yeye nikampita, nikamsalimia salamu ati nimemuibia simu.
Wale watu hawafahamu?
Nawajua, niwajua. Mzee Omari akiwemo.
Oh, huyu mzee Omari, huyu mzee wa koti kubwa.
Huyo mwenye alikuwa mwalimu akaretire huyo.
Oh. Kwa hivyo acha tutembee hivi ndugu.
Viatu zangu.
Sahau viatu.
Kofia. Ai, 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 ai. Mgongo.
Pole ndugu. Pole.
Ai, nakufa mimi. Hata sitaweza kufa, acha nibebe.
Oh.
Ai, ai, ai.
Mungu anaweza. Mungu ataweza.
Bwana wewe mzee, kale kajamaa bwana. Kale kajamaa bwana Fred. Nimekawekelea.
Sasa unajua kama sijui kama ni kweli aliibiwa ama huyu mzee ameanza
Ati anasema ati wizi, ati wizi. Wizi bwana unaweza ibaje? Kwanza nikapiga mbavu mbaya sana.
Mimi nimenyorosha, hatutaki wizi mjini bana. Mambo ya wizi hatutaki wizi.
Huyo kijana hapana mchezo. Nimepiga mpaka nimevunja mguu.
Hamjambo ndugu.
Eh?
Ah, jambo jambo.
Sawa bwana.
Unasemaje mzee?
Huyu ati nimemuibia.
Mimi nimekuwa kwa pilika pilika zangu kutoka huku na huku.
Yes.
Nikienda kutafuta watu wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nimekutana na huyu ndugu yangu.
Yes.
Ya kwamba amepigwa na watu wasiojua. Anatambua tu aliyekuwa mwalimu mstaafu mzee Omar.
Okay.
Na nikasema wacha tupite na yeye tuone. Kwa sababu ananung'unika ya kwamba wamempiga kichapo ambacho si chake.
Huyu hata hajapigwa.
Na kwamba ameiba simu na
Mwizi lazima agongwe.
Huyu tungechoma huyu, huyu tungechoma huyu.
Kumbe ni nyinyi.
Huyu hata angechoma. Mchungaji, unajua hata wewe ukileta ufala, sisi hatutajua hiyo mambo na kusema ati tunakubonda.
Wizi. Hata
Ndugu zangu, mtulie nikawaambie kitu moja.
Kitu gani?
Na mtanisikiza. Kwa sababu
Mimi sijaibia mtu mimi. Sijaibia mtu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sijaibia mtu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Huyu ni mwizi, tungestahili tuchome huyu. Hata
Unaona hata nywele.
Wacha
Anamaanisha ni mwizi huyu kijana.
Maandiko yanasema ya kwamba ukijua ya kwamba haujatenda dhambi, wewe ukuwe wa kwanza kupiga jiwe.
Hakuna mambo na wa kwanza ndio kusema nini?
Sasa huyu mtu
Leo hii nimekuja na ujumbe ya kwamba
Niletee mzee.
Kuna
nataka kuambia hivi.
Ati chumbe weka kwa mboga bwana.
Nataka niwaambie hivi. Nataka tuombe na tujue ni nani aliye na simu.
Unaomba aje na mwizi? Unaomba aje?
Mzee ameng'ang'ana simu yake huyu anamuibia.
Unaomba aje?
Ombee kwanza.
Unaomba aje?
Tunaomba tujue ni nani amesababisha haya.
No.
Ai, pastor.
Na yule ambaye ameipa, Roho wa Mungu ananiambia ako tu katikati yenu wanne.
Hiyo haiwezi kubalika hata siku moja. No, nani?
Katikati yenu wanne.
Acha Kama ni pastor si aombe basi.
Katikati yenu wanne.
Hakuna kitu kama hiyo bwana.
Mzee, wewe uliyeibiwa.
Kama ni pastor omba.
Mimi pastor, huyu wameniibia, huyu ndo ameniibia huyu.
Eh, unaona ni huyu.
Ametuonyesha ni huyu.
Sasa roho ya Mungu inaniambia aliyekuibia ako kwa hawa.
Hakuna.
Hakuna.
Kuna kitu kama hiyo. Wewe mchungaji unataka sadaka wewe. Kama unataka sadaka sema sadaka.
Hawa wanataka pesa.
Sihitaji fedha yako.
No, stop it. Stop it. Hiyo ni mchezo hiyo, hatuwezi kubali.
Mimi mwenyewe niko na pesa, niko na gari. Sadaka yako nifanyie nini?
Hapana.
Kitu nilio nayo mimi nataka kuwaunganisha.
Ama mmepange hesabu na
Nataka kuwaunganisha.
Huyu kijana ni mwizi anastahili kuchomwa huyu.
No.
Tulieni. Pastor, nataka uombe ili mimi nijue mwenye ako na simu yangu. Sasa mimi nitakaaje bila simu?
Hapana, hiyo kuomba ombee kanisani bwana. Huku ni wawezi ombea huku.
Na mwizi ni huyu tu.
Eh.
Huyu ndo mwizi huyu.
Pastor, omba labda mimi simu napata pastor.
Yes. Eh, aombe tu lakini sioni.
Mwizi ni huyu.
Ni huyu tu jamaa huyu.
Huyu ndio mwizi bwana.
Tuamini tuombe.
Omba tuone basi.
Ndugu yangu, naomba mtoe kofia tuombe. Hata mzee
Wewe omba tu hata kama ni nini nasikika.
Hatuwezi toa, sisi hatuwezi toa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Leo hii tuko na madai ya kesi mahali hapa ya uishi, na tunaamini ambaye ameipa ako hapa. Ninaalika nguvu zako mwenyewe akajipeleleze ndani ya roho na akaitoe. Asante kwa maana anaenda kuyatimisha hayo. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Kuna kitu kama hiyo. Naamini mimi
Ni nani ako nayo?
Nani ako na simu?
Nani ako nayo?
Yule aliye na simu, roho wa Mungu amesema.
Nani? Nani?
Lakini unajua mambo inaendanga hivi lakini siwezi nikakubali kwa sababu
Nani?
Ni nani Hakuna hiyo.
bwana, hata mimi naweza kubali naweza iba kweli. Yes.
Wewe unaonea
Mnakubali mimi naweza iba kweli jamani.
Ni huyu aliye na simu.
Hii ni ya kwake.
Hii ni yangu hii bwana, eh.
Aliye na mali yako ni Aliye na mali yako ni huyu.
Kitu pesa mingi bwana, eh. No, hii ni yangu mzee.
Aliye na mali yako Hebu mkapeleleze mkaone.
Hii ni yangu hata ukifanya nini. Hii ni yangu. Hii ni yangu mzee. Hii ni yangu.
Aliye na
Yes. Unajua bwana, mimi niko na yangu.
Mtumishi anasema mwizi
Simu niko na yangu. Simu niko na yangu. Ukiangalia simu mimi niko na yangu.
Hii simu ya kwake.
Simu mimi niko na yangu.
Kwani huyu mtu vizuri.
Hii simu ya kwake.
Mimi roho wa Mungu amekataa aliye na simu ni huyu.
Simu niko na yangu. Unaona hii simu?
Hii
Unaona hii simu ni kama
Eh?